Kwa jinsi gani kama Zanzibar tumeweka mikakati ya kusaidia katika kuboresha huduma za afya kwa ujumla. Lakini kipaumbele maalumu kwa huduma za mama na mtoto. Kwa wakati huo huo, taasisi hii haishughuliki na swala la afya peke yake, lakini inashughulika na masuala ya jenda au tuseme jinsia. Kwa hivyo kuna masuala ya udhalilishaji, masuala ya matatizo yanayotokea kwa kina mama katika ndoa, katika jamii na kadhalika. Hayo yote ni mambo ambayo kwa pamoja tukiyatengenezea mkakati wa utekelezaji wa yale maazimio yaliyowekwa, bila shaka tutafika sehemu huduma zitakuwa bora zaidi, tutaondoa unyanyasaji dhidi ya kina mama, lakini tutajenga taifa ambalo kwa kiasi kikubwa sana ukimwezesha mwanamke manake umeiwezesha jamii. Ambao ni muhimu sana, mkutano wa kimataifa wenye lengo na madhumuni ya kusimamia utekelezaji wa makubaliano ya kimataifa ya kutoa huduma zilizo bora kwa kina mama, wanawake na masuala mazima ya afya ya uzazi na watoto. Kwa hivyo tumefurahi kwamba mkutano huu kwanza umeletwa Zanzibar, ni mkutano mkubwa. Na pili, nimefurahi kwamba wamepata nafasi ya kujionea wao wenyewe, walikwenda kwenye hospitali mbalimbali kuangalia jinsi tunavyozitoa huduma hizo. Na sisi tunafurahi kwamba wako hapa na tutapata msaada kutoka kwao katika maeneo mbalimbali ya kuboresha huduma zetu za afya. Kama serikali tumejitahidi kuongeza bajeti yetu kutoka asilimia 7.6 mpaka asilimia 8.6. Kwa maana hiyo tumejitahidi, lakini sio mwisho hapo. Tunaendelea kuongeza hiyo bajeti. Lengo na madhumuni ni kufikia ile declaration ya Abuja ambayo inatutaka nchi wanachama tufike asilimia 15 bajeti ya afya peke yake. Lakini kwa upande mwingine swala la huduma za afya hazitegemei bajeti ya serikali peke yake. Kwa hiyo unaweza ukawa huko chini kwenye 8, lakini kuna njia nyingine ambazo zinaingiza fedha katika huduma za afya. Kwa hiyo ni matarajio yetu kama serikali tutaendelea kuongeza bajeti, lakini vile vile kuzungumza na wadau mbalimbali wa maendeleo ya masuala ya afya watusaidie kwa njia nyingine kuongeza fedha ambazo tunawekeza kwenye mifumo ya afya.